Niko chumbani kwa muda mrefu sana, nasikia mzozo unaendelea hapa. Mama, huyu mzee ni nani?
Yeah, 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 yeah.
Halafu sauti yake sio ngeni sana katika masikio yangu. Yes, nimemkumbuka vizuri tu, nimemkumbuka. Ni bosi wake na Chiko.
Kujua kama kanitafutia matatizo.
Umekuja kufuata nini katika nyumba yangu? Mimi baba mwenye nyumba sina taarifa ya ujio wako. Mama, amekuja kufuata nini huyu?
Hebu naomba utupishe kwanza, nataka niongee na mtoto.
Yeye hajakwambia anataka kuzungumza na wewe. Ana maswali amekuuliza. Mimi nafikiri ingekuwa vyema ungemjibu. Anauliza mimi ni nani? Mjibu.
Ndio maana ameniuliza mimi, nipe muda niweze kuzungumza naye, nimpe majibu anayoyataka. Tupishe kidogo.
Na mimi nimekusisitiza kwa sababu ametaka wewe ndio umjibu. Lakini kama anahitaji jibu kutoka kwangu, mimi nitamjibu tu bila kusitasita. Kwa hiyo jaribu kumuelekeza ajue mimi ni nani. Mimi ninachotaka ukweli wote leo ujulikane. Kwa sababu haya mambo ya kuficha ficha haya sitaki tena yaendelee. Mwambie ukweli, mimi ni nani, kwa nini niko hapa? Na mimi pia natamani ajue mimi ni nani.
Ukweli upi sasa unaotaka wewe? Ina maana nimwambie kama ni muuaji, si ndio?
Huo sio ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli Mama Tasha.
Basi toka nipishe nizungumze na mwanangu.
Hebu samahani kwanza.
Kila kukicha munani haziishi tafarani.
Mbona siwaelewi? Yaani nahisi kabisa kuna kitu ambacho mnachonificha.
Kipo, kipo, ndio kipo.
Ndio nahitaji kufahamu sasa ukweli gani huo. Naona mnapiga mpira tu danadana, mnarushiana huyu huyu. Naomba mniambie ni ukweli gani mnaonificha.
Niseme.
Naomba unipishe niongee na mwanangu. Samahani sana. Mimi ndo napaswa kumpa mwanangu majibu yote ya maswali anayoniuliza, sio wewe. Hivyo naomba unipishe nizungumze na mwanangu tafadhali.
Mzee, bila shaka ndo mara ya kwanza na kuona. Na utambue kabisa kwamba hapo upo katika mji wangu. Hii ni nyumba yangu mimi na mamlaka yote. Sifahamu wewe kwa nini umefika hapa. Sina taarifa ya ujio wako. Kwa hiyo ukitaka kuleta ubishi, hutaki kutoka, inakuwa si sawa. Na nakuheshimu sana kwa sababu ya umri ambao uko nao. Umri wako wewe inawezekana kabisa ni sawa sawa na marehemu baba yangu.
Aya, yamenizidia, aya, yameninogea, aya, yamenizidia.
Yaani nilikuwa nasikia tu kwamba mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatesa. Lakini hata kama nitaonekana ni mwanaume mjinga, yote ni kwa sababu ya upendo wangu. Hata ni watu wakanicheka, mimi sijali. Milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4. Hivi mjomba anachukuliaje huyu? Yaani milioni 4 anaona ni kitu chepesi kabisa. Yaani anakaza nginga nginga. Hajui jinsi gani mimi ninavyoteseka. Unanikazia kana kwamba mtu unaniuzia hata kuja kukusalimia. Ona sasa kitanda kikubwa kama hichi, nakosa usingizi mimi. Nawezaje kulala peke yangu mimi kitanda kama hichi? Mungu. Angalia hali ya hewa kama hii ya mvua. Baridi kali, nadhalilika mimi. Mvua linanyesha nje, ndani mimi na mashuka. Wakati hapa ningekuwa na mtu mimi, hii mvua ningeiona ya kawaida.
Kwa hiyo naomba usitake nitumie nguvu kukuondoa hapa. Kistaarabu sana.
Yeah, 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 yeah.
Naomba nisikilize kitu bwana mdogo. Katika maelezo yako umejinasibu kwamba unaniheshimu. Sasa hiyo heshima ya kwenye kauli iendane na dhamira na vitendo vyako.
Sasa mimi nitakuheshimu vipi kwa vitendo ikiwa wewe ni bosi wake na Chiko?
ambaye mmeshirikiana mimi kunimwagia tindikali, kuniharibia maisha yangu, naweza vipi nikakuheshimu?
Hebu naomba nisikilize. Unajua, tambua kwamba hata siku moja sikio haliwezi kuzidi kichwa. Mimi naheshimu kauli yako kwa sababu naona unastahili mimi kukuheshimu kwa kuwa nina deni na wewe. Nina deni kubwa sana kwako, nahitaji kulipa. Kwa hiyo kwa heshima yako hiyo ambayo mimi nakupa kwa dhati, mimi natoka. Lakini Mama Tasha, natoka si kwamba naondoka moja kwa moja, niko nje kwenye gari. Utakapobaki hapa, mwambie mwanao ukweli wote. Natoa nusu saa. Baada ya hapo nitarejea hapa. Kama kutakuwa kuna kitu kimepinda, mimi leo nitaweka kila kitu hadharani.
Yani bora ningefanya makosa, ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa. Ila Baba umenipa moyo wa subira, lakini Baba nitashindwa vumilia. Ila Baba umenipa moyo wa subira, ila Baba nitashindwa kuvumilia. Nafanya kazi sana.
Kuna wakati wanasema inawezekana ukafanya maombi hata ukiwa peke yako, lakini maombi yakakusaidia yakaenda moja kwa moja kwa mlengwa wako. Sasa hapa nishirikishe wazee, nishirikishe mababu zangu wa zamani huko waliofariki, najua wananisikia, wanisaidie katika hili. Wakulu wakina mzee Mwangeze mlioko Tanga huko ndani ndani, wakina Kishimundu Magogo, naombeni mnipiganie katika hili wazee wangu, nimekosa furaha ghafla. Ongeni naye huko huko, mtumieni sauti yenu huko huko. Ghafla tu mwenye aje hapa, aje sasa hivi Somoe, aje anione. Wakulu angwa zeze nzeze zeze nzeze huko milimani zeze nzeze. Naombeni jamani wakulu, naombeni, naaibika. Watu wanaona mjinga, lakini tumieni desturi yenu huko ya zamani. Somoe aje agonge mwenyewe hapa. Usiku nisilale peke yangu, choka mimi.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Yaani sijui ni kwa nini Tasha. Kwanza hii tabia ya kutaka kuongea na mimi unakuja juu, unapanda, unafura, eh? Unakuwa kama Israeli ambaye ametumwa kuitoa roho ya muuaji. Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Mama, kama nitakuwa nakukosea naomba unisamehe. Lakini kitu kikubwa nahitaji kufahamu, huyu mzee ni nani? Mbona nashindwa kuelewa mimi? Na hapa katika nyumba yangu amefika fika vipi?
Swala ni kufika hapa nyumbani kwako ama swala ni kutaka kumjua yeye ni nani?
Vyote kwa pamoja nahitaji kufahamu, kwa sababu huyu mzee mimi namkumbuka vizuri. Nilisikia sauti yake hii hii akiwa anazungumza kule hospitali. Huyu ni bosi wake na Chiko ambaye mimi ndio nimemwagiwa tindikali kwa sababu yake. Anafanya kazi na Chiko, leo hii anakuja katika nyumba yangu, anafika vipi? Na katika maelezo yake alikuwa anasema kabisa, naomba Mama Tasha mwambie mimi ni nani. Kwa yeye mwenyewe dhamira yake ni kutaka mimi nifahamu yeye ni nani. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mama yangu ana ukweli mwingi sana ambao umeuficha. Tafadhali, tafadhali, kama nitakuwa nakukosea naomba unisamehe, lakini nahitaji ukweli na ufahamu huyu mzee ni nani,
Haya yamenizidia, aya yameninogea.
Tasha mwanangu, umeomba nikusamehe. Mimi nimekusamehe. Lakini na mimi pia naomba unisamehe kwa nitakachokueleza. Lakini kama hujanisamehe, naomba ushuke na unisikilize nikupatie majibu ya maswali ulionipa. Uko tayari kuyapokea nitakayokueleza?
Yeah, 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 yeah. Oh.
kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimehitaji kufahamu ukweli.
Kwa hiyo kwa lolote ambalo utanieleza nitalipokea.
Ala baba, baba we, baba.
Tasha, kiukweli kabisa yule mzee ni baba yako mzazi.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Asanteni wakulu, asanteni wakulu, mmefanya kazi yenu. Amefika.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Somoe, Somoe kipenzi changu. Sauti imesikika ya mababu na mababu.
Kipenzi changu Somoe.
Ila baba umenipa moyo wa subira, lakini baba nitashindwa vumilia. Ila baba
Samani. Samani Kai bwana, umeingilia maombi ambayo yalikuwa sio yako, nilikuwa nimemwombea mtu mwingine, sasa nikajua ndo kashafika. Samani babangu.
kila kukicha munani haziishi tafarani, kila nikitenda wema naonekana sina fadhila. Yani bora ningefanya makosa ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa.
Purchase your tracks today.
Ila baba umenipa moyo wa subira, lakini baba
Ina maana amefufuka kutoka kaburini au?
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Mbona nashindwa kuelewa hili jambo mama? Mara kadha wa kadha wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia kwamba baba yangu amefariki. Kwa mimi siku zote katika maisha yangu nilikuwa naishi nikiamini sina baba katika hii dunia. Niko na mama tu ambaye ni wewe. Sasa unavyokuja kuniambia huyu mzee ni baba yangu, ikiwa yeye ndiye alihusika katika mimi kunimwagia tindikali, anaweza vipi kuwa baba yangu? Na kwa muonekano wake tu ukimwangalia na kauli zake anavyozungumza, unamuona kabisa huyu mzee ni katili, ni mtu ambaye ana roho mbaya mno. Sasa mama, kwa muonekano mimi niliokuwa nao kweli, leo hii niwe na baba wa aina ile, baba mchenzi anaonekana kabisa jambazi yule.
Tasha, ni kweli kama unavyosema, yule mzee ana roho mbaya, katili aliyepindukia, hana mfano. Lakini sina jinsi, nakwambia tena, yule ni baba yako, na ukatili huo huo ndio ulionitenganisha mimi na yeye,
yeah.
kiasi kwamba sikutaka kabisa umfahamu. Hapo ndipo nikakwambia kwamba baba yako alikufa siku nyingi sana.
Mama, mbona nashindwa kuelewa mama, mtu ambaye unapenda kuabudu yani.
Nisamehe sana mwanangu, nisamehe sana kwenye hili. Najua mwenyewe maumivu ulionayo na yale ambayo nimeyapitia kipindi chote nilichokuwa nakulea wewe. Hivyo ameamua kujitokeza, sikuwa na jinsi. Na kiukweli kabisa aliyekutibia wewe ni yeye mzee Ganyai.
Ila baba ulotumba masikini wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa. Ila baba, baba we, baba.
Kaka, yani Kai umekuja wakati mwafaka kabisa yani. Yani sijui hata nikwambie nini. Lakini mimi nafikiri Kai wewe ndio unajua udhaifu wangu. Naomba univumilie, najua unachoka. Lakini katika hili Kai, wewe unajisikiaje kuniona mimi kila siku nalalamika kwa sababu ya Somoe? Nitaishije humu ndani mimi? Kai, Ni wanaume gani niliokuwa nao mimi chumba kama hichi nilale peke yangu? Mimi nimekamilika. Sasa Kai, wewe ndo mtetezi wangu. Na ninaamini katika hili wewe Kai huwezi kushindwa. Hebu nipambanie kaka katika hili, nipambanie Kai. Kwenye ile milioni 4 mimi najua wewe unaweza. Kuna sehemu unaweza kuingia Kai wewe milioni 4 ukaiokota kama kawaida. Ikiwezekana hata ofisini pale chukua baba. Nitoe katika ile dhuluma babangu, nateseka mimi. Nimekuwa kama fala, nimekuwa kama mjinga, yani sifanyi chochote zaidi ya kumwaza mtu mmoja tu.
Unajua Bwana Kilamba, shida yako kubwa wewe ni ubinafsi.
Hata siku moja sijawahi kutamka ya maneno mbele yako, au we mwenyewe unafurahi kuniona nikilia kama mtoto.
Wewe ni mbinafsi. Maana tangu nilivyokushirikisha jambo la kupotea kwa mtoto wa Tasha, hukuonyesha jitihada zozote zaidi ya ile siku ya kwanza. Ila baada ya hapo ulionyesha nini? Simu zako zote ulizokuwa unanipigia ni kulaumu kuhusiana na Somoe. Sasa ndugu yangu, huu ni uungwana kweli?
Yeah.
Okay, tuachane na yote hayo. Hapo unavyoniona tumekumbwa na msiba mkubwa sana mbele yetu.
Msiba? Msiba kivipi tena?
Mke wa Tasha amefariki dunia.
Inanumiza moyo.
Unasema nini Kai? Kai, unamzungumzia mke wa Tasha Zatiti?
Ndio huyo huyo unayemwongelea, na taarifa rasmi ni kuwa Zatiti alijiua.
Hapana mwanangu, usifike mbali.
Mama, mimi mbona nashindwa kukuelewa mazungumzo yako na unaniambia wewe mwenyewe kule hospitali ukiwa na Zatiti mliniambia kwamba mimi ananitibia ni mjomba wake na Zatiti. Leo hii unaniambia huyu huyu mzee ambaye ni katili, eh? Yaani alikusudia kunimwagia tindikali, eh? Baadaye aje anitibie. Yaani mbona sielewi hili swala mama? Na kwa nini unapenda muda wote kunificha? Kwa nini usingeniambia ukweli kwamba ni huyu mzee ndo aliyenitibia? Ah.
Mwanangu, kiukweli kabisa sikuwa na chaguo lolote zaidi ya kuchagua msaada wake, kwa sababu hata akaunti yako ilikwisha kabisa ikasoma sifuri. Wewe mwenyewe shahidi. Ningefanyaje? Ningekuacha uwe mlemavu wa macho? Tasha, kweli? Vaa kiatu changu mwanangu. Sikuwa na jinsi. Hata mimi moyo wangu una mengi umebeba juu ya ule mzee.
Basi. Imetosha.
Yeah.
Mimi naomba jambo moja tu uniambie la kuthibitisho. Na ni kauli yako wewe ya mwisho kabisa kuzungumzia hili swala. Ni kweli yeye ni babangu?
Tasha mwanangu, kiukweli kabisa mimi ni mama yako na Ganyai ni baba yako mzazi.
Inanumiza roho. Inanumiza.
Sawa.
Basi leo naomba niwe mfuasi wa kauli ya wengi ambao wanapenda kuitumia kwamba ukweli kuhusiana na mtoto aujuae mama. Kwa kuwa kinywa chako kimethibitisha kwamba yule ni baba yangu, naomba nizungumze naye.
Inaniumiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima.